Tunawashukuru kwa ujio wenu. Sisi ni asasi ya Jamii Forums, ni asasi ya kiraia iliyosajiliwa mwaka jana 2019 kwa ajili ya kufanya masuala ya uragabishi na utetezi wa haki za kidijitali, utawala bora na uwajibikaji na kutetea demokrasia nchini. Na mojawapo ya malengo yetu kama taasisi ni kusaidia kupaza sauti za wadau mbalimbali, hasa wananchi pamoja na asasi za kiraia. Kwa hiyo hii leo tunaingia kwenye makubaliano katika kupaza sauti ya kazi za taasisi ya CDF ambao baadaye watajieleza hapa kwa kipindi cha takriban miezi 3 inayokuja, na malengo, kazi itakayofanyika ndugu yangu wa CDF ataelezea, lakini sisi kama Jamii Forums itakuwa kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunapaisha sauti hii kwa kushirikiana nao. Asante, karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Koshuma Mtengeti, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Children's Dignity Forum CDF, kwa Kiswahili inaitwa Jukwaa la Utu wa Mtoto. Leo tuko hapa na Jamii Forum kwa ajili ya kuingia makubaliano ambayo yatatusaidia hasa katika kupaza sauti kwenye mambo ambayo yanaathiri watoto wa kike, watoto kwa ujumla na wanawake. Taasisi yetu sisi kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba tunaimarisha mifumo ya ulinzi wa watoto, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba kuna sera, sheria, pamoja na kuhakikisha kwamba kuna madawati ya watoto ya jinsia na watoto, lakini pia kuhakikisha kwamba watoto wanapata haki zao za msingi. Kwa ujumla ni kutetea, kukuza na kulinda haki za mtoto, na sasa mtoto wa kike. Tumeona ni muhimu sana kuweza kuwa na ushirikiano wa karibu na Jamii Forum kwa sababu kwanza ni jukwaa ambalo linasomwa na watu wengi. Tunatambua kwamba watu zaidi ya milioni 10 wanapita kwenye Jamii Forum kwa mwezi na ni zaidi ya hapo. Na tunaona kwamba changamoto ambazo zinakumba watoto ni za hali ya juu, hasa hasa masuala mazima ya ukatili. Tukiangalia kwa mfano tu kwa kuanzia mwaka 2019 tuliona matukio 42,000 yaliripotiwa kuhusiana na ukatili wa watoto, ikiwa ni pamoja na haya matukio yaliripotiwa kwenye vituo vya polisi, ikiwa ni pamoja na masuala ya ulawiti, ubakaji, vipigo na mengineyo. Lakini pia kumekuwa kuna changamoto kubwa sana Tanzania ya swala zima la mimba za utotoni. Tukiangalia ripoti ya kiserikali ya afya na watu inaonyesha wazi kwamba mimba za utotoni Tanzania zimeongezeka kutoka asilimia 23 mpaka asilimia 27. Maana yake ni kwamba katika watoto 100 watoto 27 wanapata ujauzito. Lakini wote tunafahamu kwamba watoto wakipata ujauzito wanatoka nje ya shule. Na tunapozungumza hapa, hata juzi tukiangalia jukwaa la Jamii Forum kulikuwa kuna mjadala unaendelea kwamba mtoto anaweza kupata mimba au hawezi kupata mimba. Na tumeona kuna wananchi wanasema kwamba watoto hawawezi kupata mimba. Kwa hiyo bado tunaona kuna umuhimu sana wa kukuza uelewa, kujua kwamba ni nani hasa ni mtoto na akipata mimba na madhara gani, lakini pia si madhara tu kwa mtoto, na madhara gani yanatokea pia kwa ujumla kwenye taifa. Lakini sio kwenye masuala tu ya watoto, lakini pia tuangalie masuala mazima hata ya ukatili dhidi ya wanawake. Tunaelewa kwamba bado ni changamoto kubwa kweli, na tunavyozungumza hapa sasa hivi tuko katika siku 16 za kupinga ukatili dhidi ya wanawake, na tunaona wazi kwamba bado ukatili dhidi ya wanawake ni jambo kubwa Tanzania. Zaidi ya asilimia 40 ya wanawake wamekuwa wakifanyiwa vitendo vya kikatili, na hata juzi juzi taasisi ya TAKUKURU, taasisi ya kuzuia rushwa Tanzania, imetoa ripoti yake kuhusiana na masuala mazima ya rushwa ya ngono vyuoni. Tumeona zaidi ya asilimia 84 ya wanachuo ambao ni wanawake wanakuwa wanaathirika na rushwa ya ngono vyuoni. Asilimia 15 wanaume wanaathirika na rushwa ya ngono vyuoni. Na ina madhara gani rushwa ya ngono? Ni kwamba hawa wanaotoka vyuoni pia watakuja kuwa ni viongozi wetu. Ni kitu gani ambacho kinaweza kufanyika? Watakuwa wanawezaje kuingia kwenye jamii yetu? Kwa hiyo tuangalie kwa ujumla kwamba kama taifa tunawezaje tukatumia jukwaa hili kwanza kujifunza, lakini pia kujua mjadala wa kitaifa unaendaje kuhusiana na masuala kama haya na yana madhara gani katika jamii, lakini pia sisi wote kwa pamoja tunawezaje tukachukua hatua stahiki. Tunatambua kwamba kumekuwa kuna sheria mbalimbali.
Nchini tuna sheria ya mtoto, tuna sheria ya makosa ya kujamiana, tuna mikataba mbalimbali nchi yetu imeingia ambazo ni hatua muhimu sana katika kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Lakini bado kuna changamoto kubwa sana za mila, desturi, mfumo dume, mitazamo mbalimbali ambayo inapelekea vitendo hivi kuwepo. Kwa hiyo tumeona kwamba mashirikiano yetu sisi na Jamii Forum yanaweza yakatoa jukwaa zuri la kuweza kujadili hii, lakini vile vile kuhakikisha kwamba ujumbe sahihi unaifikia jamii na jamii inaweza kuchukua hatua. Na zaidi kabisa kuna changamoto mbalimbali ambazo zinatokea. Kwa mfano, kuna masuala mazima kiasi gani tunaripoti matukio ya ukatili, na je tunavyoyaripoti hatua gani zinachukuliwa, na je hatua zikichukuliwa kunakuwa kuna mafanikio gani? Basi tunaona kwamba jukwaa ile ambalo tunalo sisi linaweza tukasaidia pia kujua kwamba ukatili unatokea maeneo gani, kwa kiasi gani, na taarifa zitolewe wapi, na zikishatolewa pia hatua gani ziweze kuchukuliwa. Na pia tutaweza kutumia pia mambo mbalimbali ambayo tunayapata kwenye jukwaa hili katika kuboresha sera zetu, sheria zetu. Unaweza kukuta pia na zenyewe zina mapungufu makubwa ambayo yanapelekea ukatili kuendelea. Kwa hiyo tunatarajia kwamba huu ushirikiano wetu huu hasa utaweza kupunguza vitendo vya ukatili dhidi ya watoto na wanawake, lakini pia kuhakikisha kwamba tunapaza sauti kwa pamoja kuona kwamba vitendo hivi vinatokomezwa nchini kwetu. Asante sana, asante sana. Kuhusiana na, nikianza na swali la kwanza ambalo linahusiana na takwimu binafsi, ni kwamba tuna takwimu ambazo tunazikusanya sisi kama shirika na tunafanya kazi katika mikoa mitatu, Dar es Salaam, Mara pamoja na mkoa wa Dodoma, na kote tuna ofisi huko. Kama ni takwimu zile ambazo tuko maeneo tunafanyia kazi ambazo tunazikusanya kwenye ripoti zetu za tathmini, hizo unaweza ukazipata kwamba mkoa wa Mara ukoje na nini kinaendelea. Lakini vile vile kama nilivyosema hapo awali, pia tunafanya kazi kwa karibu sana na serikali. Kwa mfano ninavyosema jeshi la polisi, sisi tuna mfumo unaoitwa mfumo wa kukusanya taarifa za makosa ambao tunafanya kazi kwa karibu, ikiwa ni pamoja na kuwafundisha polisi, kufundishana na polisi, kutoa taarifa na kuziweka kwenye taarifa moja, kuwa na ripoti moja. Na katika mfumo ule sisi ni rahisi kwa sababu tunafanya kazi kwa mfano kwenye wilaya ya Tarime ambayo tumeshafanya kazi zaidi ya miaka 14 sasa. Kwenye tukio lolote lile tuna uwezo wa kufuatilia kujua kwamba hili tukio limeripotiwa, je, kituo cha polisi na ni kituo gani? Na tunapopata ile taarifa ya jeshi la polisi ya mwaka tunaiangalia. Sio matukio yote yanaripotiwa polisi, na mengine yanaripotiwa polisi kama nilivyosema, kwa sababu ni ya wanajamii, yanashushwa na jamii yenyewe. Baba na mama wameelewana, wamehama sehemu nyingine, polisi pia hawana cha kufanya pale. Kwa hiyo tuna takwimu zote hizo, lakini takwimu ambayo inaweza pia ikasimama ni zile ambazo zimetolewa na serikali mwishoni. Na huwa tunaruhusiwa kutoa takwimu mbadala. Tutasema kwamba okay, pamoja na kwamba kuna kesi 15 za ukeketaji zimeripotiwa hapa, lakini tumepata taarifa kwamba watoto kadhaa walikeketwa sehemu fulani. Sasa pia ni uchunguzi mwingine unafanyika kujua kwamba kweli walikeketwa au hawakukeketwa. Swali la pili ambalo ni la msingi sana, tumetoka wapi, tunakwenda wapi na nini? Nachoweza kusema ni kwamba tupo mahala pazuri kwa upande mmoja na kuna changamoto zake. Kwa nini nasema tuko mahala pazuri? Ni kwamba tukiangalia kwa ujumla Tanzania kama nchi tuna mpango mkakati wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto wa miaka 5, lakini tuna sheria mbalimbali. Kumekuwa na maboresho mbalimbali ya madawati ya jinsia na watoto, na pia tukubaliane wote kwa pamoja kwamba matukio ya ukatili dhidi ya wanawake na watoto yamekuwa yakiripotiwa kwa wingi. Hayo tumeona ripoti zimekwenda juu, na nyinyi ni waandishi wa habari, nadhani naona kila siku kwenye magazeti kuna hayo. Ukiangalia, ukilinganisha na miaka ya nyuma, kulikuwa hakuna ripoti kubwa kiasi hicho. Sasa changamoto iko wapi? Changamoto bado ipo kwamba ni hatua gani zinachukuliwa baada ya matukio haya kuripotiwa. Tunaposikia kwamba kuna watoto 30 labda wamebakwa, wangapi wameweza kushtakiwa kwa makosa haya? Kwa nini hawajashtakiwa? Na niliporudi pale awali nikasema kwamba tuna changamoto kubwa sana ya swala zima la ukusanyaji wa ushahidi. Na ni kwa sababu moja kubwa, matukio mengi ya ukatili dhidi ya wanawake na watoto yanafanywa na ndugu wa karibu. Hakuna mtu anaweza kutoka mbali huko kwenda kubaka mtoto sehemu nyingine, atakuwa ni mjomba, kaka, jirani, nani. Na mengi haya yanakuwa ni magumu watu kuyapeleka mahakamani kwenda kumshtaki dada yake au kaka yake kwa kubaka mtoto wake. Ushahidi unakuwa ni shida. Ndio maana matukio mengi yanaweza karipotiwa, Lakini bado hatua chache sana zikaweza kuchukuliwa, kwa sababu pia mahakama itachukua hatua tu pale ambapo kuna ushahidi ulioitosheleza, hasa kwenye kesi ambazo ni kubwa kama hizi. Kwa hiyo kutokana na kutolea tu taarifa, kwa kweli tunafanya vizuri, lakini bado tuna haja ya kufanya kazi na waendesha mashtaka, mahakimu na wakusanya taarifa ambao wanakusanya ushahidi ili kuweza kupata kuweza kuchukua watuhumiwa wa kutosha kuwapatia makosa yao.